Tanzania, hii hapa ni Morning Edition ya Simamia TV. Jina langu naitwa Obi McDavid. Karibu sana kwenye magazeti ya asubuhi hii hapa ya leo. Mkononi mwangu naanza na gazeti la Nipashe lenye kichwa kinachosema tishio la korona, wabunge wapinga utaratibu wa mazishi, wataka watu wazikwe kwao, washauri vituo zaidi upimaji, waziri aanika mikakati ya kuikabili, RC ajitangaza kupata maambukizi. Lakini pia kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema mwalimu jela miaka 30 achapwa viboko 24 kwa kubaka mwanafunzi. Nikiachana na gazeti la Nipashe, mkononi hapa na gazeti la Mwananchi lenye kichwa kinachosema Mei Mosi chungu kwa wafanyakazi, mlipuko wa virusi vya korona wavuruga matumaini, zaidi ya maisha ya nusu yao duniani yamevurugwa kutokana na hatua za kudhibiti maambukizi. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema hazina yatoa shilingi bilioni 15 kukabili virusi vya korona. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, mkononi hapa na gazeti la Habari Leo. Lenyewe hapa habari picha lina picha ya waziri wa afya Ummy Mwalimu. Habari kuu katika gazeti Habari Leo wanasema wataalamu kufungia watu hapana, na nukuu, wanasema serikali itaendelea kununua vifaa kinga na vifaa tiba katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 na tayari imeajiri watumishi wa muda 120 ili kuimarisha ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini. Lakini pia kuna habari katika gazeti la Habari Leo inasema mafanikio makubwa miaka 5 sekta ya afya. Hapa nina gazeti la Mtanzania lenye kichwa kinachosema bilioni 382 kukabili korona nchini. Waziri wa fedha asema ni bajeti ya kuanzia Machi hadi Septemba mwaka huu. Waziri Ummy aja na bajeti ya shilingi bilioni 900 wizara ya afya, asema kipaumbele ni magonjwa ya mlipuko. Majaribio ya dawa ya korona yaonyesha matumaini mapya. Lakini pia katika habari hapa katika gazeti la Mtanzania wameandika Dr. Tulia aongoza mazishi ya Ndassa. Hapa pia naona picha Waziri Msando. Nikiachana gazeti la Mtanzania, hapa na gazeti la Majira pia wameandika polisi wamtia mbaroni wakili vita ya korona, akabiliwa na tuhuma za uchochezi dhidi ya serikali kuhusu ugonjwa huo, anadaiwa kuzusha kifo cha mtangazaji TBC, naye atiwa mbaroni Arusha. Lakini pia gazeti la Majira wao wanaandika waziri atamani wiki ya nyungu vita ya korona. Lakini pia kuna habari inaandika bilioni 33 kuimarisha huduma za kijamii nchini. Nikiachana gazeti la Majira hapa na gazeti la Uhuru, wao wanaandika shilingi bilioni 900 kuleta mageuzi sekta ya afya. Lakini pia kuna habari imeandikwa hapa aua auawa na tembo akiwa kwenye bodaboda. Lakini pia ameandika Katavi kuwa na wiki ya kujifukiza. Nikiachana gazeti la Uhuru hapa na gazeti la Tanzania Daima, wao habari kuu wameandika mhakiki mali za CCM aitibua serikali, alazwa polisi akidaiwa kutoa maneno ya uchochezi kuhusu korona. Lakini pia hapa kuna habari imeandikwa wapinzani wataka uwazi taarifa ya COVID-19, hotuba ya Mbowe ya tikisa. Hapa wanaendelea kuandika kwamba Profesa Mbele asema ni ya kihistoria bora na muhimu kuwasi kutolewa kwa mwanasiasa nchini.